Kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya Monica Kimani kumeanza rasmi leo katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi.
Mashahidi wawili wametoa ushahidi katika kesi ambayo inawahusisha Joseph Irungu maarufu Jowie na mwanahabari Jacque Maribe na mauaji. Seth Olale na taarifa kamili.
Katika taarifa yake rasmi, kiongozi wa mashtaka Catherine Mwaniki alimwelezea Jaji James Wakiaga kwamba ana ushahidi wa kutosha ambao utabainisha kwamba washukiwa Joseph Irungu maarufu Jowie na mwanahabari Jacque Maribe walihusika na mauaji ya Monica Kimani. Shahidi wa kwanza alikuwa mkaguzi wa maiti Peter Kariuki ambaye anafanya kazi katika Wizara ya Afya. Aliambia mahakama kwamba kifo cha Monica hakikuwa cha kawaida na kilisababishwa na kudungwa silaha butu. Shahidi wa pili, Jennifer Jepkosgei, ambaye ni polisi katika kitengo maalum cha kuwasilisha ushahidi mahakamani, alielezea mahakama kwamba bunduki na risasi zilipatikana nyumbani mwa mshukiwa Jacque Maribe tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita. Wakati huo huo, Jaji James Wakiaga ataamua kesho iwapo wanahabari wataruhusiwa kutoa taarifa kuhusu kesi hiyo. Hiyo ni baada ya upande wa mashtaka kukosoa vituo viwili vya habari kwa kueneza habari potovu na ambayo yanaathiri maisha ya baadhi ya mashahidi. Kesi itaendelea kesho. Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kwamba kuna ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa na kwamba zaidi ya mashahidi 30 wameorodheshwa kwenye kesi hii. Seth Olale, NTV katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.